Isa mwenyewe anamuita Elia Mpanzu.
Bwana.
Mpanzu. Aha.
Nilikuwa nawaza hii kwa lugha gani?
Elia Mpanzu.
Unajua
Maana kuna ile, kuna mwingine anasema linatamkwa, sijui linatamkwaje, sijui ile o haisomwi. Huyu naye akaja kwenye masuala ya mpanju.
Kifaransa hicho.
Mpanju imekuwaje?
Isa ana mbwembwe.
Kasoma, nenda kasome bonjour, comment ça va, utaelewa.
Ça va bien? Comment tu t'appelles?
Ehe.
Mbona wewe?
Ule utata umeisha. Kijana ataelekea Misri.
Mpanzu. Mwayombo.
Anaenda kuungana na wenzake kambini.
Sasa nilijua labda amesajiliwa na
Hapana.
Hamna.
Hapo mnajua msichojua yule amekataa ofa ya Berkane mwenyewe.
Berkane ipi ya Misri huko?
Yes, you know, ya yes.
Ya Morocco.
Ya Morocco.
Morocco.
Unajua nilishtuka kidogo kwa sababu nikajua mazungumzia Genk, kwa sababu Genk najuaga aligonga mwamba.
Aha, amekataa ofa pia ya Royal Antwerp. Hii mnaitwa hivyo, si ndio inaitwa hivyo Ubelgiji?
Royal Antwerp.
Yes, amekataa hiyo pia.
Hata kwa nini mara ya kwanza ulikuwa unataka kumpeleka Genk?
Yaani target yake anataka awashe moto msimu ujao Champions League.
Tawashika.
Ili ikitokea sasa timu zimekuja pale, yeye apande ndege moja kwa moja tembee.
Wasiwasi kiberiti kisije kaa kimeloa maji.
Na manake itakuwa amekataa hadi ofa ya ndugu zetu hapa.
Hiyo sasa hiyo ni story ambayo siku moja tutashuka nayo hapa. Hiyo tuna detail kabisa.
Kwa Mpanzu amepiga chini ofa zote. Saizi
Yupo Simba. Yeye alichokuwa anataka vile vitu vyake vile vikae fresh.
kwa kuwa vimewekwa vizuri,
Basi. Kila kitu kimeisha. Kwa hiyo na sisi mjadala tumefunga. Waendelee wengine.
tunafunga. Saizi tunasubiria akianza mazoezi tunakuja na ile.
Si kimya. Akianza mazoezi tu tunakuja na ile nyingine ile. Ilikuwaje? Si kama wao walipigwa 300 kule, mtu ameenda kujenga gorofa kule. Sasa na sisi tutatoa ya huku ilikuwaje?
Du. Sawa. Mtibwa Sugar wanasema nini?
Bwana afisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaga na
Na KMC au?
Na timu nyingi hiyo.
KMC. No, timu zangu ni mbili tu, KMC na Mtibwa Sugar. Wewe huwezi kunielewa, lakini kwa mtu ananielewa kama Mwayombo ataelewa kwa nini namaanisha hivyo.
Namungo.
Na Mungu mimi sio timu yangu bwana.
Sawa.
Na Mungu unaenda kufanya kazi tu hizi, lakini mapenzi yangu kwa Mtibwa, huyu Mwayombo anaelewa. Ni msimu huu nadhani walishuka chini, kwa wamerudi wamejipanga vizuri, na siku zote wanasema mtoto akililia wembe mpe, ukishamkata ndo atajua kesho akiuona atauogopa. Kwa msimu ambao Mtibwa alishuka daraja ni msimu ambao kwanza hawakusajili wachezaji vizuri, na hata ukiangalia kikosi chao kile Mwayombo kilikuwa kwa kweli kinatia huruma.
Ndio.
Ni vile tu kwa sababu ya lazima sheria umalize raundi zote 30, lakini kama ingekuwa ni kujivunja, Mtibwa wangejivunja mapema sana.
Walikuwa wanaungaunga kipindi kile.
Ingekuwa kama kwenye ngumi vile.
Walikuwa unga sana, lakini hiyo tunajua unatokana na nini? Hivi hizi klabu ambazo ziko chini ya makampuni, unajua kadri muda unazidi kwenda anakuja kiongozi fulani, unajua kila kiongozi anakuja na utashi wake, hususan kwenye masuala ya michezo. Kwa hiyo wenyewe wanasema kipindi kile walikuwa wanapitia kitu ambacho wenyewe hata hawakuwa wamekitarajia, na walikuwa wanajua kwamba hali yao ni mbaya, na hichi pia kimewakuta hata Kagera Sugar. Kwa hiyo msimu huu wanakuja waje wafanye vizuri, ninawaombea kila laheri, na Turiani tutaenda kama kawaida kwa sababu ule ndo uwanja wa nyumbani, au sio? Uwanja umezungukwa na mashamba ya miwa, yani burudani, na ukiingia kwa unaambiwa kula miwa, ukitoka usibebe hata mmoja kuondoka nao.
Ila mimi siku ile tulipofikia pale.
Mwayombo bwana.
Nilimtamani nibaki unajua.
Lakini nina imani wanasema kuteleza sio kuanguka. Kwa hiyo wamejipanga, watarudi tena vizuri. Ufanye usajili ni moja kati ya timu ambayo ina vijana wa under 20 wazuri sana, na wao huwa wanawasaidia sana kwa sababu wao senior timu inavyoweka kambi na ile timu yao ya under 20 na wenyewe wanaweka kambi.
Ndio.
Ni msimu tu huu ambao walipishana kidogo na sheria wakawa wametolewa kwenye mashindano, lakini wale ni mabingwa wa under 20 mara tatu mfululizo wamechukua lile kombe. Kwa hiyo ni Mtibwa tunatakia kila laheri.
Wakati unakamata taarifa nyingine huko kutoka kule jijini Mwanza, Rehema, mimi nimkumbushe msikilizaji namna gani ambapo anaweza akacheza, kwa sababu dakika moja pekee ndio ambayo imesalia na muda si mrefu tunakwenda kutokana na kiwango chake bora ambacho alikionyesha msimu uliopita.
Yes, no doubt kwenye ubora ambao umetukuka kabisa. Lucas Ribeiro Costa, raia huyu wa Brazil ambaye aliwahi kupita pale nchini Belgium kabla ya kuja South Africa, amekuja kuwaonyesha South Africa ni jinsi gani miguu yake na thamani kubwa sana. Kile kitu ambacho wanamlipa Mamelodi Sundowns ana deserve kulipwa. Top scorer wa PSL msimu uliopita, top scorer wa klabu ya Mamelodi Sundowns msimu uliopita, most performance player kwenye mashindano ya kimataifa wa Mamelodi Sundowns, amekuja kwenye FIFA Club World Cup, ameshinda goli bora. Unakuja kuona ni jinsi gani ambavyo alikuwa anakuonyesha yeye sio mchezaji tu ambaye atahitaji kuwa na mchezo mbaya ndo uanze kumzungumzia. Kila siku alikuwa anatoa performance yeye kwenye kila mchezo, amedeserve kuchukua hivi vitu ambavyo amechukua. Unajua, unapomtazama Lucas Ribeiro Costa ni wachezaji ambao Ukimwangalia, ukimwona katika ardhi ya Afrika unajiuliza imekuwaje Lucas Ribeiro Costa anacheza katika ardhi ya Afrika, imekuwaje yupo ndani ya jezi ya Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji ambaye yupo katika ardhi ya Afrika, lakini binafsi naamini ana uwezo kwenda French Ligue 1 akapata nafasi, ana uwezo kwenda kucheza ligi ya Denmark na akaperform vizuri tu, kama wakati ambao anatoka katika ligi ya Belgium Ligue 2 alikuwa na magoli 12 akiwa kama second top scorer na kuja katika ligi ya South Africa. Inakuwaje yeye kushindwa kwenda kucheza kwenye ligi kubwa ambazo zipo barani Ulaya? Kwa hiyo Lucas Ribeiro Costa kwenye kile ambacho amekiachieve kwenye msimu wa mwaka jana ni kitu bora zaidi kwenye performance yake, na amethibitisha hilo, ameiacha miguu yake iongee.
Ndio.
Unajua wachezaji wengi sana kutoka Brazil muda mwingi sana wanapata nafasi ya kucheza katika nchi yoyote ile, wanapenda kuiacha miguu yao ithibitishe ule ubora wake na sio kinywa chake kiweze kuongea maneno mengi sana. Yeye Lucas Ribeiro Costa ameiacha miguu yake iwaeleze watu wa South Africa ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya akiwa ndani ya pitch, na nyasi zimeweza kumsujudia, zimeweza kuonyesha kwamba huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya kila kitu kilicho bora. Si yani, ukistaajabu kwa nini amechukua tuzo zote hizi, utakuja kustaajabu mpaka wachezaji wenzake ambao wanacheza nao. Wapo wachezaji ambao wanacheza kwenye timu tofauti na yeye, kwa mfano wachezaji kutoka SuperSport, Sekhukhune United, wapo wachezaji ambao wanacheza katika klabu ya Kaizer Chiefs, wapo wanaocheza Orlando, lakini katika tuzo ambayo walikuwa wanagombania mchezaji bora kipenzi cha wachezaji wenzake pia ameshinda yeye. Kwa hiyo kura hazikutoka kwake yeye. Kwenye tuzo hii wachezaji wenzake ndo wanaopiga kura, ujue ndo wanamchagua kwamba kila captain wa timu anachaguliwa, anatoka, anapata nafasi ya kwenda kupiga kura kumchagua mchezaji bora kipenzi cha wachezaji. Kwa hiyo unakuja kuona mpaka wachezaji wenzake wana appreciate ubora wake, na sitoshangaa kumuona Lucas Ribeiro Costa akikacha tena maisha ya kubakia Afrika na akirejea Europe kwa sababu tu ya quality yake. Tumeuona mpira wake bora alioonyesha kwenye klabu bingwa dunia.
Ulaya timu gani ama ligi gani anakipiga huyu mwamba?
Ana uwezo kwenda kucheza ligi ya Ureno kwenye performance kubwa kabisa kwenye vilabu kama Braga. Ana uwezo kwenda kucheza ligi ya Ubelgiji kwa sababu ameshapita. Ukienda kwenye ligi ya Denmark ana uwezo kwenda kucheza yani zile ligi ambazo tunazifahamu, kwa mfano ligi ya Ufaransa kwenye vilabu kama wakina Nantes, ana uwezo kwenda kupata nafasi, sio kwenda kukaa bench regular starter Lucas Ribeiro Costa, kwa sababu career yake alisha prove akiwa Belgium.
Ndio.
Kwa hiyo kuja kwake Afrika hakuwezi kumfanya yeye akaonekana sio mchezaji ambaye anaweza kwenda kucheza katika ligi ya Europe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nadhani huu unaweza pia ukawa msimu wake wa mwisho yeye kubakia Afrika, licha kuwa alikuwa anahusishwa na Pyramids kuwa wamevutiwa naye, lakini naamini kwamba Lucas Ribeiro Costa kila ambacho ameenda kukionyesha kwenye klabu bingwa dunia kinaweza ikawa tiketi ya kwake yeye kuondoka moja kwa moja katika ardhi ya Afrika safari hii.
Ndio. Niko namuona huko kweli Lucas Ribeiro Costa kwa ubora ambao uko nao, unaona pengine anaweza akacheza kwenye hizi ligi ambazo Nira anazisema.
No doubt anaweza akaenda kucheza. Unajua mara ya mwisho alicheza mechi yao kwenye michuano ya FIFA Club World Cup dhidi ya Borussia Dortmund. Mechi iliisha, Dortmund alishinda goli 4-3, lakini story haikuwa Dortmund kupata huo ushindi. Story kubwa ilikuwa ni kwa nini mchezaji mwenye kiwango kikubwa kama Lucas Ribeiro Costa bado anacheza kwenye ardhi ya Afrika. Watu wengi walishangaa. Unajua Lucas Ribeiro Costa ni aina namba 10 ambaye anakupa kila kitu. Ana sanaa ya kufunga, ana sanaa ya kushambulia na kuna namna ambavyo anaweza akacheza kwenye kila idara ndani ya pitch. Ukitaka acheze namba 10 ya kutokea wide, atakupa kila kitu ambacho ni bora. Ukitaka ingie ndani acheze inside namba 10, bado atakupa kitu bora. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri sana. Nakumbuka mechi yao ya mwisho ya Mamelodi ya ligi ya pale South, tulikopo mimi na Isa umndani.
Ndio.
Kabla ya mechi ya mwisho, yeye pamoja na Iqraam Rayners walikuwa wote wana magoli 14 na assist 8. Ina maana walikuwa wamehusika kwenye magoli 22. Baada ya ile mechi kuisha, Lucas Ribeiro Costa akafunga goli 2 na kutoa assist 1. Ina maana akawa amehusika kwenye goli 16 na kutoa assist 9. Ni performance bora kabisa ambayo anaitoa yule kijana kwenye ligi ya South na kwenye klabu yake ya Mamelodi. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa hizi timu za madaraja ya kati pale ligi ya Ubelgiji, timu za madaraja ya kati pale ligi ya Ureno, kuna namna ambavyo anaweza kaenda akaanza na kuwa mchezaji bora ndani ya hizo ligi.
Basi niko ngoja nikuongezee kitu hapo. Hizo timu mnazosema za madaraja ya kati huko Ureno na Ubelgiji, Mamelodi analipa mishahara mikubwa kuliko zote. Hizo Anderlecht mnazozizungumzia nyinyi, Mamelodi analipa pesa nyingi kuliko hizo klabu. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuona Lucas Ribeiro Costa anaondoka Mamelodi anaenda kwenye hizo timu mnazozisema za Ureno za madaraja ya kati. Kwa sababu pale Mamelodi anapata pesa nyingi. Yaani Mamelodi analipa pesa nyingi kuliko hizo timu ambazo mnazisema nyinyi.
Mpunga ni mkubwa. Du.
Hey. Sawa, bana, hizo ni zile tuzo ambazo zimetoka, lakini kwingineko pia kocha bora ni Miguel Cardoso kutoka pale Mamelodi Sundowns, na beki bora amechukua Nkosinathi Sibisi kutoka pale Orlando Pirates. Relebohile Ratomo Mofokeng kutoka pale Orlando na yeye amenyakua tuzo ya mchezaji bora kijana. Nitamani utie neno hapa Ali Luambano kuhusiana na kijana bora kabisa huyu, wakati wa dakika ni 5 tu ndizo ambazo zimesalia kabla ya kufika majira ya saa 1 dakika 55. Kumbuka kwamba draw yetu mara hii ni shilingi 100,000, watu ni 35. Kama unatumia Vodacom, Yas, Airtel na Halotel, basi ongeza kasi ya kucheza hapo. Inawezekana kuwa miongoni mwa wale washindi. Unakwenda katika menyu yako ya malipo, ukifika pale unalipa bili, utaambiwa kuhusu namba ya kampuni, weka 553111, namba ya kumbukumbu ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza, alafu tulia kuona namna gani unaweza kuwa miongoni mwa wale washindi. Ndio Ali Lwambano.
Ya, kwangu mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora kuweza kuwa na proper academy. Napomzungumza Relebohile Mofokeng, miongoni mwa wachezaji ambaye ametoka kwenye academy na amepikwa vizuri kwenye timu za vijana na walimu wakaweza kumwamini akiwa katika umri mdogo, kumpa nafasi kwenye senior team na akaweza kwenda kudeliver. Kwa hiyo ni faida nyingine ya kuweza kuamini wachezaji vijana. Sisi leo hii bado watu wanang'ang'ania kuendelea kubaki na Khalid Aucho, wakati wenzetu wanaamini kwa maana kwamba kuna wachezaji wengi ambao wana vipaji ambao ukienda kwenye academies unaweza ukapata hao wachezaji. Kwa hiyo kwangu, kwa Relebohile Mofokeng, kwa performance ambayo alikuwa nayo msimu huu, amedeserve kuweza kuwa mchezaji bora kijana. Na ukiangalia performance ambayo alikuwa nayo kwenye ligi ya ndani, ni mchezaji ambaye alikuwa na performance bora sana kwenye ligi ya ndani. Unapozungumza Orlando Pirates kuweza kwa challenge Mamelodi Sundowns kwenye ubingwa wa PSL, huwezi kuacha kutaja ubora ambao alikuwa nao Relebohile Mofokeng. Kufika nusu finali ya michuano ya CAF Champions League, miongoni mwa wachezaji ambao alifunga mabao mengi, mabao ambayo yalikwenda kuvuna alama nyingi kwenye kikosi cha Orlando Pirates, huwezi kuacha kutaja jina la Relebohile Mofokeng. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi alikuwa na performance bora sana kwenye michuano ya ndani, lakini pia alikuwa na performance bora sana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amestahili kupata hiyo tuzo.
Sawa. Kule barani Ulaya, bana, tayari ndugu yetu amepewa jezi namba 14 pale Bayern Munich, Luis Diaz.
Yes, ni kitu ambacho walikuwa wanakihitaji Bayern Munich kupata winga, lakini ameenda kuvaa jezi ambayo iliwahi kuvaliwa na raia wa Amerika Kusini mwenzake Claudio Pizarro, legendary striker ambaye amefunga magoli mengi sana akiwa na Bavarians, amefanya makubwa sana akiwa na Werder Bremen. Ukifika katika viunga vya Werder Bremen wanajua jina la Claudio Pizarro. Claudio Pizarro ndo mmoja kati ya wa Amerika Kusini ambao waliwahi kuvaa jezi namba 14, lakini pia hata mshambuliaji mwenzake raia wa Colombia Adolf aliwahi kuvaa pia jezi namba 14 akiwa na Bayern Munich. Kwa hiyo Luis Diaz ameenda kuchukua jezi namba 14 ndani ya kikosi cha Bavarians na anaenda kuanza maisha yake mapya ndani ya kikosi cha Bayern Munich. Jinsi ambavyo anacheza yeye kwenye upande wa kushoto, ni winga ambaye anaenjoy zaidi kucheza kama orthodox wing kwa sababu anatumia mguu wa kulia na anatokea upande wa kushoto. Ana uwezo sana kufanya cutting inside na kuweza kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kukevu, ana uwezo wa kutengeneza nafasi kutumia miguu yake yote miwili. Kwa hiyo mimi nadhani Bayern Munich wameenda kukata kiu yao ya kupata winga ambaye hana injury prone. Unajua winga ambaye hana injury prone anakuwa na msaada mkubwa sana. Unajua maeneo ya pembeni ni maeneo ambayo mabeki wake wanakuwa wakatili sana. Mara nyingi sana ukiona unajifanya wewe ni winga ambaye unaweza kumbiti mtu kwenye 1v1, lazima atakuchezea foul nyingi sana. Kwa hiyo kumpata mtu kama Luis Diaz ambaye amekomaa, ni matured player, ni mchezaji ambaye ameshazoea mikiki mikiki ya ligi kubwa barani Ulaya kwa sababu anacheza Liverpool pale, akienda Bayern Munich kwa staili yake ya football, naamini ataenda kutoa performance kubwa sana na ataenda kushine, na msimu ujao sitostaajabu kama akienda kuwa starman kwenye kikosi cha Bayern Munich, kwa sababu wachezaji kama kina Serge Gnabry uwezo wake umeshuka, sio yule Gnabry wa miaka 4 iliyopita nyuma. Mtu kama Kingsley Coman hamna kitu ambacho hajawahi kukishinda. Unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu anakuambia ni kazi ngumu sana kwenda kummotivate mchezaji ambaye ameshinda kila aina ya trophy. Kwa hiyo unapokuja kumwongelea Kingsley Coman, ameshinda French League 1 akiwa na PSG, akaenda Juventus Turin akachukua Serie A, ameenda Bayern Munich amechukua Bundesliga mara kibao na amechukua Champions League akiwa na Bayern Munich.
Ndio.
Kwa hiyo kuna nyakati Vincent Kompany anapata wakati mgumu sana kuanza kummotivate Kingsley Coman, tofauti na mtu kama Luis Diaz ambaye successful kubwa yake ameenda kuipata akiwa na Liverpool. Kipindi yupo na FC Porto hakuwahi kupata mafanikio makubwa kiasi hicho, kwa sababu nyakati ambazo yeye yupo FC Porto mafanikio yalikuwa yamehamia kwenye miguu ya Sporting CP pale nchini Ureno. Kwa hiyo mimi nadhani Luis Diaz ni ingizo jipya ambalo lina tija zaidi ndani ya kikosi cha Bayern Munich.
Moja ingizo jipya ambalo lina tija zaidi katika kikosi cha Bayern Munich pale Ujerumani. Anamaliza hivyo nira Juma, ni wakati wa Rehema Nangu, waambie namna ya kucheza, waitie pia pesa, alafu mpigie mwakilishi, mambo yasiwe mengi.
Yes, kama kawaida mtandao wa Vodacom nyota 150 nyota 00 reli, unachagua namba 4 lipa bill. Ni kila nikiongea Nicholas ananichekea. Chagua namba 4 lipa bill, kisha lipa kwa M-Pesa ukiomba namba kampuni 55.